Okay, bwana, jana tuliweza kushuhudia usiku wa tuzo za TFF ambapo kocha bora tuliweza kushuhudia aliweza kuchukua tuzo hiyo bwana Gamondi. Gamondi ambaye amekuwa na misimu mizuri akiwa na kikosi cha Da Young African na akiwa ameanza vizuri pia kwa kutwaa kikombe cha Toyota Cup pale nchini South Africa. Huu ni mwanzo mzuri, na tukielekea katika ngao ya jamii tutaangalia ni kitu gani atafanya ama ni kitu gani atakuwa ametuandalia, na itakuwa ni ishara tosha kwa ajili ya sisi kufahamu kikosi cha Yanga kinaenda kufanya nini msimu 2024 2025. Sasa kurejea katika usajili ambao ulikuwa ukitajwa sana katika kikosi cha Yanga, yani hapa nazungumzia Kibu Denis Prosper ambaye usajili wake umeweza kuzua gumzo kweli kweli, na leo hii kocha Gamondi ameweza kushare nasi kinachoendelea mazoezini na ameweza kuonesha kabisa kuridhishwa na kiwango cha mchezaji Kibu Denis Prosper mazoezini, ambapo Yanga wao wamekita kambi pale Avic Town katika kambi yao ya siku zote, na hawajataka mbwembwe nyingi kama timu nyingine ambazo zimeenda nchi mbalimbali. Sasa kocha Gamondi ameweza kusema kwamba kikosi cha Yanga kilikuwa kikishambulia kwa pressure, lakini uongezeko wa mchezaji Kibu Denis Prosper itakuwa ni nguvu kubwa ambayo ama ni energy kubwa itakayokuwa imeongezeka katika kikosi cha Yanga, na pushing nyingi itakuwa ni kuelekea mbele. Bwana ameweza kufurahishwa na kiwango cha Kibu Denis. Sasa sijajua mtazamaji wewe kama umeweza kufurahishwa na kiwango cha Kibu Denis, na luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako kuhusiana na issue hii nzima, lakini pia usisahau kusubscribe. Asante sana, I'm out. Ciao.